Sasa pilau yetu imeshaiva, kwa hiyo unafunua sufuria lile na unapika kwa muda wa dakika 10, unapika kwa muda wa dakika 5 kwa moto ule ule, kisha unapunguzia kwa moto wa wastani kwa dakika 3, kisha unapunguzia kama hapo unavyoona moto wa dakika 2 kwa dakika 7 tena. Wali wako unakuwa umeshaiva, pilau yako nzuri kabisa kama unavyoona linavutia, nyama na kila kitu imeshaiva, viazi uko umeweka unakuwa umeshaiva. Pembeni hapa na salad na ndizi iko pale. Kwa hiyo unapakua. Unaona? Angalia nyama, unaona nyama yako imeiva vizuri. Pakua nyama, naweka katika sahani yako. Viazi vimeiva vizuri kabisa, weka katika sahani pia. Kila kitu kiko safi, wali wako umechambuka laini, huhitaji kula na mchuzi kama unavyoona katika sahani yetu. Chakula kiko safi kabisa. Pembeni hapa unaona salad nayo iko safi, tushaweka chumvi, ina mchanganyiko mzuri wa mboga mboga aina zote. Na ndizi yako pembeni, unaenjoy chakula chako vizuri kabisa. Kwa kama nilivyosema, unaona chakula chako kimeiva kwa haraka kabisa na ni nafuu kupika na rahisi kupika, na chakula kinakuwa kina ladha nzuri. Kwa wapenzi wa pilipili, pilipili inakuwepo pembeni. Salad ni chakula chako, mlo uliokamilika vizuri, umebalance vizuri. Kama nilivyosema, tuko kwenye majaribio ya kutengeneza video. Naomba maoni yenu, video kama ni nzuri na mafunzo mnaelewa vizuri, toeni maoni tujue mapungufu yako wapi, tuweze kuyafanyia kazi na tuendelee kufundisha kwa kutumia njia ya video. Chakula ni bomba, samahani lakini. Bye bye.